Kikosi cha Marekani cha Special Agent ambao ni mawakala wanaohusika na swala zima la uchunguzi binafsi ambao ni CIA wa USA, ambao sasa hivi wameweza kudiriki kuweza kuwakamata baadhi ya viongozi wa Iran na viongozi wa Israel baada ya kile kitendo kinachohusudika kuweza kuhusishwa kwa nchi hizi kuweza kuingia katika mgomo wa kiardhi na swala zima la kuweza kufikia hatua ambayo wao katika ile United Nations, Umoja wa Mataifa, ambao katika yale walioyafikiana, maanake inaonekana kuna tofauti kati ya Iran na Israel ambao sasa hivi hawaelewani. Hivyo CIA imeamua kuweza kupewa nafasi kwa Umoja wa Mataifa baada ya kikao kilichoweza kuzungumzwa na wakakubaliana kwamba ni heri kabisa kwa hawa wawili waweze kuingia makubaliano mazuri na kuweza kupatana, yani huku kwa upande wa Iran, lakini pia na upande wa Israel ambao wana nafasi kubwa ya kuweza kukaa chini na kuyamaliza katika ile migogoro yao, lakini pia na swala zima la yale ambao wamekuwa wakiafikiana kwa muda wa kipindi cha muda mrefu sana, licha kwamba tayari kumeshaanza kuwa na kudhoofika kwa sehemu kubwa kabisa ya wanajeshi kutokea Iran ambao pia waliweza kupata shambulio kubwa na wanajeshi kutokea Israel, na hapa ndo pameleta changamoto na kuweza kufikia hatua ambayo pia hata CIA kutokea Marekani wakawa nafasi ya kuweza kufanya uchunguzi kwa lengo hilo la kuweza kutoa taarifa na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wale wote wanaohusika basi inabidi waweze kukaa chini na kuyamaliza, ili mradi vita yao isiweze kuingiliwa na mtu aina yote na isilete madhara yoyote. Cha msingi bwana, tukutane kwenye comment. Ilikuwa ni short and clear ndani ya channel ya Hatuboi Media.